Ndugu zangu waandishi wa habari, mnafahamu kwamba mwezi Oktoba mwaka 2023, Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa tulianza zoezi la kuzalisha na kusambaza vitambulisho kwa wingi ambao tuliita ni mass distribution, mass production na mass distribution, sambamba na ugawaji wa vitambulisho kwa wananchi kwa wingi huo huo, yani mass issuance nchi nzima. Sasa zoezi hili lilizinduliwa kule mjini Musoma mkoani Mara na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Ahmad Yusuf Masauni, na mtakumbuka kwamba baada ya pale liliendelea katika mikoa yote Tanzania bara pamoja na visiwani. Na niseme tu kwamba zoezi hili tumelifanya kwa mafanikio makubwa sana baada ya kuwa tumefanikiwa sasa kuzalisha vitambulisho vya watu wote ambao walikuwa na namba za utambulisho wa taifa, yani NIN. Ilikuwa ni kilio kikubwa sana, mnafahamu, cha wananchi kabla ya hapo ambao walikuwa wakilalamika kukosa vitambulisho vya taifa na kwamba walikuwa wanakosa huduma mbalimbali, jambo ambalo lilikuwa ni kweli. Na kwa misingi hiyo tukaja na mkakati huo baada ya serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kutuwezesha kuweza kupata fedha za kuweza kununua kadi ghafi zote ambazo zilikuwa zinahitajika kwa ajili ya kuchapisha vitambulisho vya wananchi. Sasa tulitengeneza mkakati huu wa kuchapisha vitambulisho hivi kwa wingi huo ili kukidhi mahitaji hayo ya wananchi. Ndio ilikuwa lengo kubwa. Na kwa namna ambavyo wananchi walikuwa na ari na kiu kubwa kabisa na ya kutaka vitambulisho hivyo, na kwa namna ambavyo walionyesha uhitaji huo katika hali ya kawaida, basi tulitarajia na kila mtu bila shaka angetarajia kwamba baada ya kuwa tumezalisha vitambulisho hivi vingechukuliwa kwa wingi sana na wananchi wote. Pengine kama kungekuwa kuna vitambulisho vichache ambavyo vingeendelea kubaki mpaka wakati huu vingekuwa vichache sana. Lakini kama nilivyosema, tumezalisha vitambulisho milioni 21.3 tukavipeleka kwa wananchi chini kabisa kwenye serikali za mitaa, serikali za kata, serikali za vijiji, vitongoji na shehia kule upande wa Zanzibar. Na mpaka sasa tunavyozungumza, kwa takwimu za mpaka mwezi Juni tarehe 30, vitambulisho milioni 19 vimekwisha chukuliwa na wenyewe. Tuna bakaa ya vitambulisho kama milioni 2 bado viko kwenye ofisi za watendaji huko za vijiji, mitaa, kata, vitongoji na shehia kwa upande wa Zanzibar, havijachukuliwa na wananchi wenyewe. Sasa nitoe rai kwamba wananchi waende wakachukue vitambulisho hivi. Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA tumefanya lililokuwa jukumu letu la kuzalisha vitambulisho hivi na kuvisambaza, kuvipeleka huko. Sasa na wao wananchi watoe ushirikiano kwa kutekeleza sehemu yao ama jukumu lao la kwenda kuchukua vitambulisho huko. Sasa unaweza ukaniuliza kwamba mnafikiri kwa nini vitambulisho bado viko huko? Kwa utafiti mdogo ambao tumeufanya baada ya kuona kwamba kwa nini kasi bado sio nzuri, pamoja na jitihada ambazo tumezifanya za kutoa matangazo, za kuweka kwenye tovuti yetu, kuwezesha wananchi kujua wapi ambapo kitambulisho kilipo, vya kupitisha magari kwenye mitaa na hapa Dar es Salaam, sehemu nyingine zote na baadhi ya miji, kuwatangazia wananchi kwamba kwa nini bado kasi inaendelea kuwa ni ndogo. Na hii niseme ni kwa maeneo ya mjini tu, na hasa majiji makubwa na mikoa mikubwa ndio kumekuwa kuna tatizo hilo. Tumegundua kwamba sababu kubwa ni kwanza ni kwa sababu tulitoa kwa wingi sana namba za utambulisho wa taifa wakati ambapo kadi ghafi zilikuwa zipatikani kwa wingi na vitambulisho vilizalishwa kwa wingi. Kwa hiyo wananchi wote ambao walikuwa wamekidhi vigezo na hawana tatizo, kwa hiyo tuliwapa kadi, tuliwapa namba za utambulisho wa taifa, yani NIN. Kwa hiyo tulitoa hizi namba kwa wingi sana ili wananchi waweze kuzitumia kupata mahitaji mbalimbali. Sasa kwa sababu ya kutoa hizi namba, na sasa tumekuja kadi, lakini kwa kuwa ukiwa na namba unapata huduma hizo kama kawaida, kama mtu mwenye kitambulisho. Kwa hiyo wapo wananchi ambao hawaoni haja ya kwenda kuchukua kitambulisho hata kama kimetoka, na nafahamu kimetoka. Tunazungumza na watendaji wanasema hawa watu wapo, ndio tunawaeleza nini, lakini nitakuja kesho, nitakuja kesho, sina haraka. Ndio imekuwa lugha hiyo, kwa vitambulisho vinaendelea kuwa hapo kwa sababu tu kuna matumizi ya mtu anapata huduma ya kwa huduma zote zile kwa kutumia namba ya utambulisho wa taifa. Lakini sababu nyingine ya pili ambayo tulibaini ni kwamba Baadhi ya wananchi wamehama katika maeneo yao. Wakati wanajiandikisha alikuwa eneo A, sasa wakati vitambulisho tumekuja kuvitoa sasa kwa wingi na kuvipeleka huko, wamekwisha hama, wamekwenda maeneo mengine, labda eneo B, C na D huko. Wapo ambao wamehama kwa sababu za kikazi, wapo ambao wamehama kwa sababu za kimaisha, wamekwenda nje ya nchi na kadhalika. Kwa hiyo vitambulisho viko katika eneo ambalo alisema angeenda akachukua au atakwenda kuchukua na sasa hayupo. Hiyo ni pamoja na wanafunzi wa elimu ya juu au elimu ya kati ambao walikuwa wanasoma kwenye vyuo hivyo katika maeneo hayo ya mijini na maeneo mbalimbali, basi wameshamaliza vyuo, sasa wako kwenye maeneo mengine ama wako sehemu nyingine nje ya nchi. Sasa nitoe rai kwamba kwa wale ambao wako nje ya nchi, Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa tumetengeneza utaratibu mzuri, kwa sababu lengo tumezalisha ili vitambulisho vichukuliwe. Kwa hiyo tumetengeneza utaratibu wa kuwawezesha kwenda kuchukua vitambulisho hivi. Kwanza niseme ni vizuri kama una kitambulisho chako unafahamu kimetoka, ukatenga muda kwenda kukichukua, kwa sababu ni kitu cha thamani sana utambulisho wako wa taifa, na ni kitu cha thamani sana kadri tunavyokwenda huko mbele. Kwa hiyo ni vizuri ukakipa uthamani huo kwa kutenga muda kwenda kukichukua. Hata kama una namba na unaendelea kuitumia, unapata huduma vizuri, ukachukua kitambulisho chako vile vile ukawa nacho. Lakini utaratibu ambao tumeweka kwa wale ambao anaona hawezi kabisa, ameshindwa kwenda kwenye ofisi za serikali za mitaa, vijiji huko alikosema ataenda kwenda kuchukua kitambulisho chake, tunasema kwamba tafuta ndugu, jamaa ama rafiki unayemwamini aende akakuchukulia kitambulisho hicho. Unafanyaje? Unaandika barua ya kumtambulisha huyo mtu kwamba mimi fulani bin fulani namtambulisha fulani bin fulani ambaye ni ndugu yangu, jamaa yangu, rafiki yangu, na mimi ni fulani ambaye nilijiandikisha, kitambulisho, namba yangu ya kitambulisho ni hii na kitambulisho changu kimetoka iko ofisi mahali fulani hiyo, naomba fulani huyu aende akanichukulie. Kwa hiyo barua utatia sahihi na huyo mtu utampatia. Na yeye huyo mtu sasa anayekwenda kuchukua naye ataandika barua kwamba mimi fulani bin fulani nakwenda kuchukua kitambulisho cha ndugu yangu fulani bin fulani. Ataambatanisha photocopy ya kitambulisho chake kama anacho cha taifa ataweka pale, ama namba, atakipeleka kwenye ofisi ya serikali za mtaa ambapo hicho kitambulisho kipo, ama kwenye ofisi ya NIDA ambapo hicho kitambulisho kipo, ataacha pale na utakuwa ni ushahidi wetu sisi, na atapewa kitambulisho. Kwa hiyo tumerahisisha namna hiyo. Kwa hiyo nitoe wito kwamba watu wajitokeze waende wakajichukua. Lakini kwa upande wa vijijini kasi inaridhisha, ni nzuri na inakwenda vizuri. Tunafahamu kuwa kuna changamoto siku za nyuma tulipozindua zoezi hizi, kwa sababu wengi walikuwa ni msimu wa kilimo, wengi wako mashambani na wengine wamehama wako katika maeneo ya mbali. Kwa hiyo sasa wengi wamekwisha rejea, waende wakachukue vitambulisho hivi. Sasa kama nilivyosema kwamba tatizo liko kwenye maeneo ya mijini zaidi, mikoa ambayo ni ya mijini, majiji na kadhalika. Na kwa hapa niseme kabisa kwamba Dar es Salaam ndio mkoa unaoongoza kwa idadi ya watu wachache sana waliokwenda kuchukua vitambulisho vya taifa. Vingi bado viko mitaani humo. Mkoa wa Dar es Salaam, watu ambao wamechukua vitambulisho ni asilimia 47 tu kama tunapozungumza hivi sasa. Lakini mkoa mwingine unaofuata ni mkoa wa Iringa, ukifuatiwa vile vile na mkoa wa Iringa, lakini ukifuatiwa vile vile na mkoa mwingine ambao ni mkoa wa Mwanza. Kwa utaona haya ni majiji. Sasa mikoa inayoongoza kwa kufanya vizuri katika uchukuaji wa zoezi hili la utambulisho wa taifa ni pamoja, wa kwanza ni mkoa wa Songwe, huu una asilimia 96. Asilimia 96 ya vitambulisho vimeshachukuliwa, tunawapa pongezi sana, wamejitokeza, wametoa ushirikiano. Lakini mkoa wa pili ni mkoa wa Mtwara, asilimia 93, wamejitokeza, wamefanya vizuri sana. Lakini mkoa mwingine ni mkoa wa tatu huu ambao ni mkoa wa Kagera kwa asilimia 90. Kwa hiyo tuombe wananchi waendelee kujitokeza. Zanzibar napo hali sio nzuri, wako chini zaidi wao. Kaskazini Pemba, kusini Pemba na Unguja bado hali nako sio nzuri sana, ni ya chini sana. Kwa hiyo wananchi wajitokeze. Na endapo umekwenda kufuata kitambulisho chako ukakuta kitambulisho hakipo kwenye ofisi yako uliyosema kwamba nitaenda kuchukua ofisi ya kata mahali fulani ama kijiji mahali fulani, basi nenda kwenye ofisi ya kata, kwenye ofisi ya kata yako inawezekana ukaikuta kiko hapo, kwa sababu hawa wanaopanga ni binadamu. Ni binadamu, pengine katika sorting na nini na nini, kuna inawezekana kidogo walichanganya baadhi ya vitambulisho na nini, kwa sababu ni binadamu, sio malaika na sio mashine. Kwa hiyo unaweza ukakikuta kiko pale, na ukikosa pale basi nenda kwenye ofisi yako ya NIDA ya wilaya unayoishi, basi utapata kujua kwamba kiko wapi. Maafisa wetu wamejipanga, watakuhudumia na wata-identify kwamba kitambulisho chako kiko wapi, na inawezekana kikawa kiko pale ukapata kitambulisho chako. Kwa hiyo tunaomba tupate ushirikiano huo Mamlaka tumejitahidi kufanya hivyo na wananchi sasa waendelee kujitokeza kuchukua vitambulisho vyao.